Banda, yani the international band, Teshusu wenyewe ako DJ
Wacha nione salamu ya Oscar Sudi, Oscar Sudi, Oscar Sudi, Oscar Sudi.
Asante sana.
Weso.
Asante sana naibu wa rais. Hey, hawa watu wote na wakawaya ama walikomboa wengine kutoka nje? Bwana Yesu asifiwe. Kawaya, hii watu wote ni network moja. Si mlisikia mimi ni engineer? Ama hamjawahi sikia hiyo? Mimi ni engineer mawaya. Sasa Kawaya ndio waya wa hapa.
Ndio kusema hapa.
Yeye ndio kusema hapa. Nyinyi ndio mlichagua Kawaya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ati? Mmechagua tayari ya nne. Na haijafika hata hiyo masiku. Mimi nataka niwaambie. Mimi nimekuja hapa kwa heshima kubwa sana ya Kawaya. 2013 tulichaguliwa na Kawaya mara ya kwanza. Nikawacha akikuja kuomba mara ya pili, mimi nikaomba mara ya pili. Tukachaguliwa mara ya pili na mara ya tatu. Na leo nimekuja kulipa deni. Huyu Kawaya ni rafiki yangu sana. Unajua tuliingia bunge tukiwa wadogo, hata hii katumba haikukua. Lakini nyinyi ni watu wazuri sana. So unaona siku hizi kako na shoulders. Kalikuwa kanatembeanga hivi sasa. Na mimi pia nilikuwa kadogo, lakini sisi tumekuwa wazee jameni. Si nyinyi mmetulea. Na ndio mimi nataka niseme vitu mawili hapa. Mimi nimekuja hapa kwa empowerment ya wamama wetu na vijana wetu. Kwa sababu mimi mwenyewe ninaelewa mambo ya bottom up. Unajua nimeona watu wengi sana wanapiga kelele. Na mimi nataka niambie naibu wa rais ukiwa hapa. Mungu ni wa ajabu. Unajua ile wakati mwingine ile kura iliyopita, huyu naibu wa rais ndiye angekuwa naibu wa rais wetu. Lakini kwa sababu ya maneno ilikuwa hapo namna hii, mambo yakaenda hivi, ikaenda hivi, ikaenda hivi, tukachagua ule mtu wa fitina. Ule mtu akiamka asubuhi fitina. Akikula lunch fitina. Hawezi jenga choo, hawezi jenga darasa, hawezi beba empowerment. Sasa mimi naona bado tena anasunguka tu, anasema sijui Kawaya alifanya nini, sijui Sudi alifanya nini, sijui huyu ana base. Sasa unashindwa ule mtu. Naibu wa rais, mimi nataka nikuombe. Nyinyi mkijenga soko na William Ruto, mkijenga barabara, mkijenga hayo maneno makubwa makubwa, pia utuongoze kwa hii ya kuinua mama mboga. Soko ikijengwa hapa na kila mama mboga apate shilingi 10,000, hiyo area itakuwa imebaki vile ilikuwa zamani? Si itakuwa imebadilika? Na ndio sisi tumekuja na tumesema ile kidogo tunapata mshahara mlitupatia na biashara zetu ndogo ndogo, tutachanga kidogo kidogo, tuhakikishe naibu wa rais na rais wakijenga sokoni, sisi tunanunulia nyinyi sukuma, tunanunulia nyinyi cabbage, tunanunua viazi ili wamama wetu wang'are. Si ni kweli jameni? Kuna makosa hapo? Na ndio mimi nataka niseme hivi. Unajua ule mtu wa nusu tamu, nataka hata nyinyi watu wa hapa Mwala muniambie kama kuna siku moja umai uona yeye mtu akisimama akasema anasaidia mtoto kwenda shule. Kama umai sikia hata siku moja huyo mtu akisimama akisema anasaidia mtu ya bodaboda. Kazi yake ni fitina kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na mimi nimegundua, nilikuwa nasikia zamani wanasema watu wa mama ndio wenye fitina. Ukipata mwanaume ako na fitina, anashinda wa mama 100 kwa fitina. Ule jamaa akisimama William Ruto, akilala William Ruto, ni kama ndoto. Sasa unashindwa huyu mtu kichwa chake ilirukia William Ruto. Akiamuka asubuhi Kawaya, akiamuka Sudi, akiamuka naibu wa rais. Nyinyi watu wa Mwala, mnataka kasi ama fitina? Wakati tulikuja kuomba nyinyi kura, si tulisema bottom up na tukasema sera zetu. Si akina Kalonzo na wale wengine walikuwa na sera zao. Sasa mimi niwaulize, mnataka tuendelee na fitina ya siasa ama tufanye kazi mpaka 2027? Turudi hapa tena tufanye kazi. Na niwaambie na msikie, hawezi kula mtu, hata mtu awe mrembo aje, awe na tumbo kubwa, awe na sura mzuri, na ako na akili kidogo na hana mbele wala nyuma, hakuna hiyo mtu huwezi ukamkula. Ni ukweli ama ni uongo? Na ndio mimi nataka niwaombe mshikilie huyu Kawaya. Si ametuleta sisi wote hapa leo. Kesho pia atuite siku nyingine. Mnatukaribisha turudi tena. So niwaulize, mnasema mtachagua Kawaya tena? Kwani huyu Kawaya alifanya nini? Hebu nione mwenye atachagua Kawaya tena. Kawaya re. Kwa sababu mimi niko na madeni mingi sana.
Mimi niko na madeni ya Kawaya mingi. Niko na deni ya Kawaya 2014, 2015, 2016, 2017, 2019 mpaka hiyo muda yote.
Lipa yote leo.
Si nilipe tu leo.
Alipe, alipe asilipe?
Nilipe nisilipe?
Alipe asilipe? Wangapi wanasema Sudi alipe deni ya Kawaya?
Nilipe. Nilipe deni ya Kawaya. Na huyu Kawaya mimi nalipa deni yake kwa sababu ni mtu ya msimamo kali sana. Akisema barabara ndio hii, hata umwambie nini anapitia hapo. Ni kama mimi. Tukisema hii ndio barabara, hiyo ndio barabara. Sawa sawa. So naibu wa rais, unajua huyu naibu wa rais mimi ni mtu yake ya mkono. Yeye ni mtu ya mkono ya mwingine. Mimi nakuja, yeye anakuja hapa, alafu Ichung'wah anakuja, alafu mimi nakuja hapo chini yake na kina Kawaya. Sio ni sawa sawa? Lakini sisi ni wanafunzi wazuri na tulienda Sunday school. So wacha mimi nilipe deni ya Kawaya, ndio Kawaya anisamee. Nimekaa muda mrefu sana bila kuja hapa.
Ngapi?
Yeah.
Nitangaze, nitangaze. Nitangaze pesa ya Sudi. Nitangaze. Mumeona kama ni ngapi? Ni 100,000. Ni 500,000. Ni 700,000. Pesa ile Sudi ameleta 2 million shilling.